Kipindi kinachoendelea kufuata mbele yetu ni kipindi cha hotuba kuu, na kwa sababu hiyo mkutano mzima tujiweke sawa kusikia neno kuu kutoka kwa mhutubu aliyeandaliwa kwa ajili ya hotuba ya siku hii ya leo.
Na kwa siku ya leo, dada Juliana, tutakuwa na wimbo mkuu, si ndivyo?
Ndivyo ilivyo.
Kikundi gani kitakachotuletea huo wimbo?
Kuna kikundi maalum kimeandaliwa kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano, na hicho kikundi wakati huo kijiandae chapu kifike hapa mbele kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano.
Na bila kusahau wimbo wetu mkuu nambari 46 Kiswahili, nao unasema kwamba miguuni pake Yesu.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani zake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapana panya sara, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yako, ili nionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Tusikize maandiko matakatifu yanatoka kitabu cha Warumi 8 fungu la 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu abariki maandiko haya kwa jina lake Yesu Kristo.
Ni wasihi tusimame kwa ajili ya ombi. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mtakatifu, Mungu wetu wa milele, asante Bwana kwa nafasi hii ya pekee tena asubuhi hii ya leo. Umekuwa mwema kwetu, tumeamka salama, jina lako lipewe sifa. Tunapoelekea kipindi kingine cha hotuba kuu mchana huu, Baba wa mbinguni, endelea kuwa pamoja na watumishi wako. Pastor Mgala atasimama kwa hotuba kuu mchana huu. Mtumie kama chombo, lakini mnenaji kwa mkuu wewe Mungu uliye mtakatifu. Tubariki sote, wanakambi wakubwa kwa wadogo. Mchana huu tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunaomba viongozi wote watie nguvu na uwabariki, wape hekima ya kuongoza nchi hii sana mapenzi yako Mungu wa mbinguni.
Tunaomba kwa ajili ya afya zetu, wanakambi wote, endelea kutulinda Mungu wetu. Mchana huu kuwa nasi, maana wewe ndiye mlinzi wetu. Tunaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mgusu 2021. Amina sana, mbarikiwe sana. Na hivyo ndivyo tunaelekea miisho kabisa ya mikutano yetu. Nikukumbushe kuwa hizi ni sikukuu za vibanda ambapo zinapatikana katika mji huu wa Mgusu, ni mkoa wa Geita, wilaya ya Geita. Lakini pia nikukaribishe wewe ambaye umekuwa ukidumu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Alikadhalika ninyi majirani zetu tunawashukuru pia, mmekuwa mkisogea katika viwanja vyetu vya mikutano kwa ajili ya kubarikiwa, na kwa namna hiyo Bwana awabariki sana. Na mchana wa leo tena nipende kukukaribisha katika kipindi maalum kabisa ambacho kinaenda kukuijia sasa hewani. Ni hotuba kuu, na mchana wa leo Pastor Mgala atakuja kukubariki na somo la pekee sana, somo ambalo ninaamini litakuwa ni baraka mkubwa katika maisha yako. Somo linasema ishi katika kusudi la Mungu. Ishi katika kusudi la Mungu. Mchana huu mtumishi wa Bwana yuko tayari kwa ajili ya kukubariki. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Matendo ya Kanisa Media, lakini pia Star Region, alikadhalika Starlight. Na kwa hivyo Bwana atakubariki sana. Wakati huo kwaya ya Sinai inapopita mbele, wanakuja na wimbo unaosema Sodoma, nao watakubariki kwa namna ya pekee sana. Usipange kukosa katika mikutano hii ambayo iko miisho kabisa, ni katika mji wa Mgusu hapa. Na kwa hivyo tunaendelea kubarikiwa na mafundisho yanayoendelea kutolewa na watumishi wa Mungu. Barikiwa na kwaya hii kutoka Sinai. Mimi ni Esther Ayubu, mwenzangu ni Hansi Maganiko. Bwana awabariki sana.
Sodoma na Gomora ziliteketezwa kwa sababu maovu mengi yalizidi. Hasira ya Mungu iliwaka juu yao, watu wa Sodoma wengi walikufa. Hasira ya Mungu iliwaka juu yao, watu wa Sodoma wengi walikufa.
Dunia ya leo sawa na Sodoma nayo Gomora, na maovu mengi yatendekayo. Dunia ya leo sawa na Sodoma nayo Gomora, na maovu mengi yatendekayo.
Kiwango cha maovu kimezidi, dunia ikaribu kuchomwa moto. Kiwango cha maovu kimezidi, dunia ikaribu kuchomwa moto. Mungu alishaapa hataiharibu dunia hii kwa maji mengi. Alisema dunia ya sasa itaunguzwa Kwa moto, ndugu yangu, sasa kimbia kwa Yesu. Dunia sasa itaunguzwa kwa moto, ndugu yangu, sasa kimbia kwa Yesu.
Dunia ya leo sawa na Sodoma nayo Gomora, na maovu mengi yatendekayo. Dunia ya leo sawa na Sodoma nayo Gomora, na maovu mengi yatendekayo.
Kiwango cha maovu kimezidi, dunia ikaribu kuchomwa moto. Kiwango cha maovu kimezidi, dunia ikaribu kuchomwa moto.
Dunia ya leo sawa na Sodoma nayo Gomora, na maovu mengi yatendekayo. Dunia ya leo sawa na Sodoma nayo Gomora, na maovu mengi yatendekayo.
Kiwango cha maovu kimezidi, dunia ikaribu kuchomwa moto. Kiwango cha maovu kimezidi, dunia ikaribu kuchomwa moto.
Makambi Mgusu 2021. Makambi Mgusu 2021. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Uhuru wa Yesu. Mwanakondoo ameshinda. Kuna watu wengine hawajui hiyo. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Haleluya. Jamaa, tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya wingi wa neema yake. Tunapoendelea kuelekea vilele vya mikutano yetu ya makambi hapa Mgusu, tunaendelea kukualika wewe msikilizaji na mtazamaji wa Starlight kupitia Star Religion. Endelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa, lakini pamoja na wote ambao tumeungana katika eneo hili, tuendelee kumsifu Mungu kwa pamoja kwa jumbe mbalimbali zenye kuleta matumaini. Wachungaji wenzangu ambao wamesimama kabla yangu, Pastor Faida, Pastor Ismangiji, wote wamekuwa ni baraka wa pekee katika kambi hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Lakini na nyie wenyeji wa kambi, Mungu awabariki. Kwaya zote ambazo zimekuwa baraka wa pekee, jamani, Mungu awabariki. Unajua kuna wakati ambapo ladha ya hubiri haitafaa isipokuwa kwaya kwanza imesimama na kufanya jambo fulani, ndipo nawe mchungaji unasimama unasema ndio, unapata moyo wa kuhubiri. Kwa hiyo wanakwaya, Mungu awabariki sana. Wapendwa, katika mchana wa leo tunatamani tuliangalie kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu, na mada kuu katika siku ya leo inasema ishi katika kusudi la nani jamani? La Mungu. Ishi katika kusudi la Mungu. Mungu ni Mungu wa makusudi. Haleluya. Mungu ni Mungu wa makusudi. Haleluya. Yaani mimi nikisema haleluya alafu namtukuza Mungu, usiposema amina sikuelewi. Mungu ni Mungu wa makusudi. Haleluya. Yaani Mungu ana makusudi katika kila jambo analoifanya. Katika uumbaji aliumba kwa kusudi. Alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa kusudi. Ukiona mti umeumbwa kwa kusudi. Ukiona mnyama yupo kwa kusudi. Hata wadudu ukiwaona wadogo kabisa wapo kwa kusudi. Mungu ni Mungu wa makusudi.
Hata wewe ulioko hapa ni kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Kuna mtu anadhani ya kwamba amebahatika sana kuja katika mikutano hii, na anaona kana kwamba ilikuwa ni bahati. Alikuwa anapita, alikuwa na safari zake. Nataka nikwambie uko hapa kwa kusudi. Haleluya. Hebu na tuombe. Mwenyezi Mungu Mfalme, tunakushukuru sana kwa neema yako mchana wa leo. Asante kwa kibali chako. Asante kwa kukubali watoto wako tusogee mbele zako. Muda umefika Yesu Kristo ujitukuze na kujiinua. Tumia watoto wako ambao wako hapa kulijua kusudi lako na watembee katika kusudi lako, e Mwenyezi. Kubali huduma yetu ya leo. Nitumie mimi kama chombo cha sifa yako katika Kristo Yesu. Amen. Mungu wetu ni Mungu wa makusudi. Wanadamu ambao hawajui, nataka niwaambie leo ya kwamba Mungu amekuweka wewe kwa kusudi maalum. Hakuna namna ambayo wewe upo na hakuna kusudi la uwepo wako. Hakuna namna ambayo umeumbwa na hakuna kusudi la kuumbwa kwako. Hakuna namna ambayo umekuja katika mikutano hii na hakuna kusudi la kuja kwako. Katika kila jambo Bwana ni Mungu wa makusudi. Wewe unaweza ukadhani umezaliwa bahati mbaya. Baba yako na mama yako walikuchukua mimba hatiani. Baba yako na mama yako walichukua mimba hatiani. Yaani umezaliwa kibahati bahati. Hata baba yako mzazi alikukana. Na wewe umeanza kuishi unasema, mimi kwa kweli maisha yangu ni ya bahati mbaya, sikupangwa kuzaliwa. Maana hata mimba yenyewe ilipatikania baa, mimba yenyewe ilipatikania gesti. Na hawa wazazi wawili walipokuzaa, kila mmoja akala njia yake. Huyu akaenda kulia, huyu akaenda kushoto. Umeishi maisha ukidhani ya kwamba wewe ni wa bahati mbaya. Ni kweli wewe ni wa bahati mbaya kwa wanadamu, lakini wewe ni kusudi la Mungu. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ni wa kusudi na ni kusudi la Mungu. Na unapoishi lazima uishi kwa makusudi ya Mungu. Uishi kwa makusudi ya Mungu. Wanadamu walio wengi wamekosa kuishi katika kusudi. Wamekosa kuishi katika kusudi. Na mmoja wa waandishi mashuhuri anasema ya kwamba watu wa Mungu wanakosa kuyafikia makusudi. Mungu alipoumba mwanadamu alimwambia, alisemezana, akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura, ili. Kwa hiyo hata mwanadamu ameumbwa kwa nini? Kwa kusudi. Yaani tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lengo la Mungu kumuumba mwanadamu sio ili apate dhiki, sio ili aje ateseke, ni ili aje awe mtawala wa vyote alivyoviumba Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuwa mtawala, kusudi la Mungu. Kwa hiyo Baba amekuumba kwa kusudi kubwa, ukatawale. Ukatawale. Sasa inategemea unatawala nini, lakini Mungu ana kusudi na wewe. Mwandishi mmoja anaitwa Mando anasema hivi. Mando anasema eneo tajiri sana, chukua nukuu, eneo tajiri sana duniani sio United States of America, Marekani, ambapo kuna visima vya mafuta, au Saudi Arabia. Eneo lenye utajiri mwingi duniani sio machimbo ya dhahabu kule South Africa. Eneo lenye utajiri wa kutosha ni kaburini. Anasema sababu kubwa, anasema kaburini kuna watu wengi wamelala bila kutimiza makusudi. Anasema kuna vitabu vingi viko kaburini ambavyo havijawahi kuandikwa. Kuna sauti na muziki mtamu ambao haujawahi kuimbwa lakini upo kaburini. Kuna makampuni makubwa ambayo hajawahi kuanzishwa, yapo kaburini. Kuna biashara kubwa ambazo hazijawahi kufunguliwa, zipo kaburini. Kuna ndoto kubwa ambazo hazijawahi kutimizwa lakini zipo kaburini. Kuna wanawake na wanaume wenye nguvu na wakuu ambao walikufa ni walevi, ni malaya, ni wavuta bangi, lakini walikuwa ni watu wakubwa, wameishia kaburini. Mwandishi huyu alipoulizwa eneo lenye utajiri, wakati anafikiria ajibu nini, ndipo akashangaza watu aliposema eneo tajiri duniani ni wapi? Ni wapi? Kaburini. Maana kaburini kuna miili ya watu imelazwa ikiwa ina mawazo makubwa lakini hayakuonekana. Kuna watu wamezikwa wakiwa na njozi kubwa za kumtumikia Mungu hazikufanyika. Kuna watu wako hapa hata sasa hawajafa, wana njozi za kuanzisha biashara kubwa lakini hawapigi hatua, hawajaanza chochote, na wanakufa hawajafanya chochote. Na wanapozidi kufa, nasema kaburi limejaza watu maarufu ambao wangetakiwa wafanye mambo makubwa kuliko kawaida, wangetakiwa wafanye vitu vya thamani kuliko kawaida. Wamejaa watu ambao wangetakiwa kuandika vitabu ambavyo vitakumbukwa, vitabu ambavyo vitasomwa na kubadilisha maisha ya watu, lakini havikuandikwa mpaka huyo mtu akafa. Wamejaa watu ambao walitakiwa waanzishe biashara kubwa kabisa za kisasa, lakini wamekufa hawajaanzisha biashara ya namna yoyote. Huyu jamaa akatazama makaburi ya watu ambao walikufa na afya njema, hawajafanya kitu, akaona utajiri uko kaburini. Alipoulizwa akasema, ukweli ni kwamba kaburi limejaa utajiri. Makaburi yamejaa utajiri. Na Mungu anapowatazama wanadamu, na yeye anasema humo duniani kuna watu ambao wamebeba njozi zangu kubwa, nimewapatia njozi, nimewapatia utawala, nimewapatia maarifa, lakini wamekanyaga njozi zangu, hawataki kuzifanyia kazi. Maana Bwana alipoumba, jambo la kwanza alilomwambia mwanadamu akatawale. Tena kutawala kwenyewe alimpa mpaka maeneo ya kutawala, akamwambia tawala viumbe vyote. Akaanza samaki wa wapi, ndege wa wapi, na vyote akapewa kutawala, akawa ndiye msimamizi mkuu. Leo kuna wanadamu ambao hawatawali chochote isipokuwa barakoa, tena yenyewe anatawala kwa sababu ya korona. Lakini kusingekuwa na korona asingetawala kitu. Kuna wanadamu wako hapa hawana utawala, lakini umeambiwa tawala ndege, kuku tawala, wanyama tawala, samaki baharini tawala, ardhi umepewa tawala. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi wamepewa wanadamu. Biblia ndio inasema hivyo, mbingu ni za Bwana, lakini nchi wamepewa nani? Wanadamu. Mungu anamuita mwanadamu kutawala, lakini huwezi kutawala pasipo kulifikia kusudi la Mungu. Lazima utembee katika kusudi la Mungu. Haleluya jamani, haleluya. Hebu tuende katika kitabu cha Warumi 8:28, fungu letu kuu ili lituongoze. Warumi 8:28. Wewe utasoma Biblia ya Kiswahili, nitasoma Biblia ya Kiingereza, tutasaidiana kuitafsiri, maana kuna jambo fulani ambalo ninalitaka pale. Warumi 8:28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Mungu hufanya kazi na nani? Hebu tujibu mkutano wote. Mungu hufanya kazi na nani?
Na wale wampendao katika kuwapatia nini jamani? Mema. Endelea.
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Nani? Yaani wale walioitwa. Mungu anafanya kazi na watu walioitwa kwa kusudi lake. Atasikiliza Biblia ya Kiingereza, kama kuna mtaalamu atatafsiria, kama kuna mtaalamu atatafsiri, ili tuangalie hizi tafsiri mbili, tuchague ipi tamu. Biblia ya Kiingereza inasema hivi: And we know that all things work together for good to them that love God and to them who are the called according to his purpose. Pastor Madu, ukiangalia haya maneno yana tofauti kidogo. Biblia ya Kiingereza inasema nasi twajua ya kuwa vitu vyote vinafanya kazi pamoja kwa faida. Sikiliza. All things work together for good. Yenyewe haisemi katika mambo yote Mungu hufanya kazi na inasema all things work together for good. Vitu vyote hufanya kazi pamoja kwa faida. Yaani kwa maneno mengine, vitu vyote hutiki, vitu vyote hukubali kwa faida. Ipi ni nzuri? Ipi inaeleweka zaidi? Nasi twajua ya kwamba vitu vyote vinakubali, vinatiki. Yaani vitu vyote hufanya kazi pamoja kwa faida, au kwa wema au kwa uzuri. Vitu vyote hufanya kazi pamoja kwa uzuri, kwa faida, kwa wale wanaompenda Mungu, wale walioitwa kwa jina la nani? La Mungu mwenyewe. Tunajua ya kwamba Mungu hamnyimi mtu kilicho chema yule ambaye anatembea na kusudi lake. Tunajua ya kwamba Mungu hamkatai yule ambaye anatembea katika kusudi lake. Nataka nikwambie hivi, si jambo rahisi mwanadamu kutembea katika kusudi la Mungu na Mungu akamkataa. Bwana hawezi kuwakataa watoto wake wanaotembea katika kusudi lake. Wako wengi leo ambao hawajifikia ndoto zao katika biashara, katika huduma yao kanisani, katika elimu, katika mambo mbalimbali, kwa sababu waliacha kusudi la nani jamani? La Mungu. Hebu nikupe vielelezo kadhaa vya watu ambao hawakufikia malengo makubwa Mungu aliyotaka wafikie kwa sababu waliliacha kusudi la Mungu. Waliliacha kusudi. Na mimi nataka nikwambie, ukiliacha kusudi la Mungu, Mungu naye anakuacha. Soma vizuri Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura 25:23 utagundua kusudi la Mungu la kwanza. Bwana anaweza akakuacha ikiwa umeliacha kusudi lake. Lakini ikiwa utatembea katika kusudi la Mungu, Mungu atakupandisha katika vilele vya juu. Yaani namshangaa Mungu. Yaani Mungu akikubali ya kwamba huyu mtu yuko na mimi, anatembea katika kusudi langu, atafanya mambo ya ajabu na wewe utashangaa. Mwanzo sura 25, angalia kusudi la kwanza la Mungu, alafu uone jinsi Mungu anavyofanya kazi na wale wampendao. Soma Mwanzo 25. Mwanzo 25:23.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
mataifa mawili yako tumboni mwako,
mataifa mawili yako tumboni mwako,
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
na kabila mbili za watu watafarakana. Toka wapi? Hebu jibuni watu, toka wapi? Toka wapi? Hii habari mnaifahamu vizuri, ni habari ya ndume mbili. Wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Esau. Wa pili alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Habari inaelezwa kwamba Esau na Yakobo, wakati mama yao amechukua mimba, kukawa na ugomvi tumboni. Kukawa na nini jamani? Ugomvi wa kutosha tumboni, mpaka mama yao akafikiria hii mimba ifanye nini jamani? Mimba ifanye nini?
Itoke. Akaenda kumwomba Mungu, utasoma mwenyewe hizo habari. Akaenda kumwambia Mungu, ikiwa mimba yenyewe ndio hivi, ninakuomba initoke. Sikiliza, wakati anamuomba Mungu, Mungu ndiye anamwambia, hebu tulia mwanamke, humo ndani kuna mataifa mangapi? Kuna mataifa mangapi jamani? Huyu mwanamke ni nani? Rebeka. Rebeka anaambiwa utulie mwanamke, humo ndani kuna mataifa mawili yanapambana. Mwanamke amelia ya kwamba mimba hii inaleta shida. Bwana akamwambia tulizana, kuna mataifa mawili nataka niazalishe ndani ya tumbo lako, tulia. Hawa watoto wawili wakazaliwa. Ingekuwa kizazi cha leo, mwanamke umeshaenda kutoa mimba. Yaani Mungu ashukuriwe kwa ajili ya huyu mwanamke. Mwanamke akavumilia. Yaani sasa hivi eti mambo hayaendi sawa, mwanamke anakimbia kwa daktari anatoa. Yaani nakwambia kusudi la Mungu lazima litimie. Watoto wawili kama Mungu aliyopanga wakazaliwa. Sikiliza, kusudi la Mungu lazima utembee nalo. Yakobo akatembea katika kusudi la nani? Esau. Esau akaliacha kusudi la nani? Yakobo akapitia misukosuko. Yakobo akapitia misukosuko, lakini bado Yakobo pamoja na misukosuko na dhambi zake zote, Yakobo hakuliacha kusudi la Mungu. Kumbuka kusudi la Mungu ni kwamba mataifa mawili yako wapi jamani? Leo ninapozungumza, Yakobo anafahamika kama nani? Taifa la wapi? Hebu niambie liko wapi taifa la pili la Esau? Ha? Wewe kaa sawa. Liko wapi taifa la pili linalofahamika la Esau? Esau aliliacha kusudi la nani? La Mungu. Esau kwanza kwenye kuoa akaenda akaoa wanawake wa ovyo, wanawake ambao Mungu hakumruhusu aoane nao. Ninazungumza na vijana mlioko hapa, kuliacha kusudi la Mungu na kwenda kuoa nje ya utaratibu wa Mungu ni kupoteza kusudi la Mungu. Esau akaenda akaoa wanawake wasiomjua Mungu. Esau akafanya mambo yake, akaoa na kuoa wake alivyopenda. Bwana akamwangalia Esau. Esau akauza hata haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Si mnakumbuka vizuri? Mtu asiye na kusudi ni mjinga tu. Tena aliuza kwa dengu, si ni kweli? Yaani uji wa dengu ukasababisha akauza haki ya uzaliwa wa nini? Mungu akamwangalia Esau akasema, hapa kusudi langu litaharibika. Ukisoma vizuri kitabu, Biblia inasema kwamba Yakobo nimempenda, lakini Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Sio nimemkataa, nimemchukia. Esau nimemchukia, kwa sababu Mungu anaona mbali. Aliona Esau ya kwamba hatatembea katika kusudi la Mungu. Mungu anaona mbali kuliko unavyoona wewe. Kuna watu mko hapa hambarikiwi kwa sababu Bwana anajua akikubariki utapita huku ukiwaudhi watakatifu wa Mungu. Na kuna mtu anasema yani mimi tu ni Mungu hajanibariki tu. Kuna mtu yuko hapa, nisikilize. Kuna mtu yuko hapa ni mtakatifu, hali rushwa, lakini kwa sababu hana cheo kinachoruhusu kula nini, ila angekipata hicho cheo ni mla rushwa mzuri. Yaani mla rushwa wa viwango. Wewe ni mla rushwa tu. Kuna mtu yuko hapa ni mpole sana. Yaani watu wakiongea nasema au anaongea sana kanisani kwa sababu anajifanya matajiri. Lakini yeye angepewa pesa angekuwa ni mkorofi kanisani, haifai. Yaani ni wale ambao Mungu akimpa pesa kidogo anaenda anamkanyaga mchungaji, anamwambia wewe tulia, sisi ndio watu wa zaka hapa kanisani. Pale Arusha kuna mzee mmoja alikuwa anampa ushuhuda. Mzee mmoja pastor alipokuja amefika kanisani ndio anatambulishwa. Yule mzee anaanza kutambulisha, sema huyu ni mzee fulani, huyu ni mzee fulani, huyu ni mzee fulani. Alipomfikia mzee mmoja, kabla hajatambulishwa akasema, pastor, sisi ndio watoa zaka hapa kanisani, kaa na sisi vizuri. Ana pastor akamjibu kwa hekima akasema, na mimi ndio mpokea zaka hapa kanisani. Haleluya.
Akamwambia na mimi ndio mpokea zaka na Bwana hiyo amenipa, mimi ndio mpokea zaka. Maana yeye alimjibu kwa kiburi. Kuna watu ambao hawana kiburi kwa sababu mambo yao hayajakaa sawa. Yakikaa sawa, Pastor Madu, wana kiburi, watakukanyaga. Na Mungu anasema huyu nikimbariki hatatembea katika kusudi langu. Yeye tu anabaki kusema ni Mungu hajanibariki. Kumbe Mungu anajua wewe sio mtu wa kutembea na kusudi la Mungu. Kuna watu wako hapa hambariki kwa sababu katika kidogo sio waaminifu. Mungu akiwapa kikubwa hamtakuwa waaminifu. Wewe unapata shilingi 10,000 kutoa zaka 2,000 unapata shida. Mungu akikupa laki utatoa 20,000. Mungu akikupa milioni 2 utatoa 200,000 wewe. Hivi 200,000 400,000. Hivi utaweza? Ikiwa 10,000 kutoa 2,000 ni kazi. Leo Mungu akushushie shilingi milioni ngapi? 2 tu. Utoe 400,000, una ujasiri huo? Ni sawa na Laizer. Nikaangalia kwenye mitandao ya kijamii, wakati Laizer amepata ile madini ilikuwa bilioni ngapi? Ilikuwa bilioni ngapi jamani? Hivi hawa watu wanaangaliaga hata mitandao. Yule Laizer Masai wa Mererani alipata jiwe la shilingi ngapi? Bilioni kadhaa. Watu wakapiga mahesabu ya haraka wakatambua zaka yake tu ni milioni 800 na. Sasa mmoja akakomenta akasema, Laizer peleka zaka na sadaka. Mmoja akaandika chini akasema, kama Laizer hakuwa na uzoefu wa kutoa sadaka, hata wachungaji wangekuja na greda, hiyo pesa ni kubwa. Ikiwa haujawa mwaminifu katika mambo madogo, Bwana hawezi kukuweka juu ya nini? Huwezi, maana hutatembea katika kusudi lake. Utakuwa ni tishio, utakuwa ni mateso. Bwana akamwangalia Esau akasema, Esau huyu, hii ndume hii ikipewa nafasi hii mambo yake yatakuwa mabovu. Akamwangalia Yakobo, mdhambi Yakobo. Sikiliza, kutembea kwenye kusudi la Mungu, kuna watu wanadhani hapa ya kwamba anazungumzia kutotenda dhambi. Nataka nikwambie kuna wadhambi ambao wanatembea katika kusudi la nani jamani? Ukimwangalia vizuri Yakobo utajua ni mdhambi wa kutupa. Kwanza ni mwizi, tapeli, mtu wa hila. Wewe toka lini uzaliwa wa kwanza unabadilishwa na dengu, uchi? Lakini jamaa akatengeneza mazingira, akambembeza kaka akasema, unataka uchi? Chukua. Anataka kuchambia wewe, hapana, tulia tulia tulia. Uzaliwa wa kwanza. Huo ni utapeli. Hiyo ni hila. Kauji na haki ya uzaliwa wa kwanza. Biashara gani hiyo? Hailipi. Lakini Yakobo akafanya biashara ya hila. Yakobo bado hakutosheka, aliiba mibaraka ya rafiki ya kaka yake. Tena kwa hila akaenda akachinja mwanambuzi haraka haraka, kama sio wizi nini, akajipaka na huyo mbuzi hata damu ilikuwa haijakauka. Yule mzee naye kwa kweli, yule mzee pastor ana shida, yule aliyebariki Isaka alikuwa na shida. Wewe mbuzi achinjwe, alafu eti mambuzi yana harufu yake bwana. Alafu ile mbuzi hata damu ilikuwa haijakauka sawa sawa, ile ngozi, eti mwanaume akaivaa. Baba anashika hivi, alafu anaanza kusema sauti ni sauti ya nani? Lakini mikono ni mikono ya nani? Baba akaanza kushuka baraka, baraka, baraka za wizi zikashuka za kutosha. Yakobo ni wa ajabu. Huyu Yakobo alifika kwa baba mkwe wake kule kwa Labani, si mnajua alichofanya? Akapata utajiri. Akaenda akafanya mazingaombwe yake anayojua, akabadilisha vile vijiti. Mbuzi walipokuwa wanakuja, wakija kunywa, kila walipopata mimba wakazaliwa mbuzi wanaofanana na nini? Kwa hiyo jamani, mtaalamu wa hila, yani ana fitna. Lakini bado alikuwa anamjua Mungu na anajua kung'ang'ania kusudi la nani jamani? Mungu akampenda. Alafu eti mdhambi kama huyu, Mungu anasema Esau huyo nimemchukia, lakini Yakobo nimefanya nini jamani? Jamani, simjibu nitasimama. Lakini Yakobo nimefanya nini jamani? Nimempenda. Ngoja nikwambie, Mungu hakupendi wewe kwa kuwa eti wewe unafaa sana. Yaani Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Yeye ndiye anayekutengeneza. Haleluya. Usidhani ya kwamba ni kwa sababu ya utakatifu unapendeka. Wewe sio mtakatifu. Mungu hakupendi kwa sababu hujaijua dhambi. Wewe ni mdhambi, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini jamani? Wa Mungu. Mungu anakupenda kwa sababu analijua kusudi lake ndani yako. Nao mwanadamu ukikubali kutembea katika kusudi la Mungu, Mungu atashughulika na wewe. Haleluya. Haleluya. Eti ndume wakati fulani inakutana na malaika, inaanza kuminyana na malaika, inaambia sikuachii mpaka unifanye nini? Ule mchezo unajua ulivyoenda mpaka kukapambazuka, eti mpaka kuna pambazuka. Alafu mwisho jamaa akapigwa nini? Yaani akatenguliwa pa, akabaki sasa ana shida ya upaja, si ni kweli? Kwenye uvungu wa upaja, si kweli? Si kweli? Alafu Bwana anampa ushindi kwa maneno haya, aliyepigana na Mungu alafu akafanya nini? Hivi kweli pale alishinda? Eh? Yaani wewe umepigana na mtu mwenzako ameondoka ni mzima, yuko vizuri, hajaguswa chochote. Wewe umeondoka unaenda hivi, alafu eti umeshinda. Hivi huo ni ushindi au umepewa ushindi? Bwana alimpa upendeleo, eti sikuachii usiponibariki. Hapana, ni mpango wa Mungu, naye alikuwa amekuja kumbariki. Haleluya! Alikuwa amekuja kumbariki. Kuna wakati muelewe Mungu, Mungu alikuja kubariki. Lakini je, uko katika kusudi la Mungu? Esau akaliacha kusudi. Esau akaoa wanawake wasiofaa. Esau akabaki na kiburi ya kwamba ndugu yake ameiba mibaraka. Mpaka unafika wakati Esau katika historia anaanza kusaulika. Wakati Yakobo anabarikiwa, sikiliza, anaulizwa jina lako ni nani? Akasema mimi ni nani jamani? Mimi ni nani? Yakobo wakati anabarikiwa aliulizwa wewe ni nani? Akasema mimi ni nani? Si mujibu, alisema mimi ni nani? Kuna vitu mpaka muende kwenye Biblia hata hiyo mkasome. Na hatusomi hiyo. Hatuisoma. Mnaijua, mnaijua. Malaika anamuuliza pastor, wewe ni nani? Kwa nini? Ukumbuke kwa baba yake alishadanganya, alisema yeye ni nani? Yaani kana kwamba malaika anamuuliza, bado wewe ni Esau au umetambua dhambi yako, umetambua wewe sio Esau? Maswali yale yale aliyoulizwa na baba yake wakati baba anataka kumbariki. Wewe ni nani? Akasema mimi ni Esau. Baba yake anasema hapana, nina wasiwasi, mbona sauti ni ya Yakobo? Yakobo akang'ang'ania akasema, akamwambia mbona hata hivyo umerudi haraka? Akasema Mungu wa baba yako huyo amenifanikisha, nibariki aishe. Lakini amdanganya jina. Malaika anapokutana naye kabla ya kumbariki anamkumbusha, anamuuliza ehe, jina lako. Nikuuliza, malaika hakumjua Yakobo? Alikuwa hamjui Yakobo? Anamuuliza jina. Anachotaka kujua ni kwamba umetambua dhambi yako, umetambua kwamba ninaweza kukubariki kwa jinsi ulivyo. Unatambua kwamba naweza kukubariki hata bila kutumia njia za hila. Hivi unatambua kwamba naweza kukubariki bila kwenda kwa waganga. Hivi unatambua naweza kubariki bila kuwa tapeli. Hivi unatambua naweza kubariki bila kuwa mtu wa kutumia vipimo vya ujanja ujanja. Uko sokoni unapima mchele, unapima maharage, lakini chombo unachotumia kwa chini kimebonyezwa. Yaani kuna yale mavyombo yanapigwa pigwa ili kipimo kiwe cha hadaa. Mungu anakuuliza, unajua naweza kubariki bila kutumia kipimo cha hadaa?
Unajua kwamba nikiamua kubariki sizuiliwi na chochote. Yakobo aliposikia akasema, nimeelewa, wewe unaweza kubariki. Sikiliza, ile mibaraka ya Esau niliyochukua niliiba, sasa mimi ni Yakobo. Haleluya! Na maana ya Yakobo ni nini? Akasema mimi ni mwongo, tapeli kabisa mimi. Ndio ile familia yote ilikuwa imejaa matapeli. Ukisoma vizuri kuanzia babu mtu, babu si alikuwa ni Ibrahimu, muongo. Alifika sehemu akaanza kudanganya mpaka, yani Ibrahimu alikuwa wa viwango vingine, mpaka wafalme yeye anadanganya. Yani mfalme alimpiga kamba, alimdanganya mfalme akamwambia huyu Sara huyu ni dada. Wewe unaweza kudanganya mfalme wewe? Ibrahimu alikuwa ni mwongo wa viwango. Alafu Mungu alivyo ajabu, eti baada ya kumpiga Ibrahimu kwa uongo wake, anampiga mfalme, anamwambia we ukimgusa huyo mwanamke tena asubuhi mapema mrudishe. Ukimrudisha huyo mwanamke, nenda ukatoe na sadaka kwa huyo nabii. Nabii ni nani? Ibrahimu, ambaye ndiye amedanganya. Nenda katoe sadaka alafu akuombee. Yaani mtu amedanganya, alafu bado Mungu anampa nini? Upendeleo. Babu muongo. Mama, sasa huyo mama anaitwa nani? Achana, huyo si babu. Huyo ni bibi. Mimi nazungumzia mama. Rebeka ndiye msukaji wa mipango ya uongo. Si ndiye alimuita mtoto? Njoo. Karabagaho. Haraka haraka kuna mbaraka wa kuiba. Mama akashirikiana na watoto mwizi, mbaraka ukaibwa. Mjomba mtu sasa Labani. Tapeli. Si unajua Yakobo alifanya kazi miaka mingapi? Wakati yuko ndani anasubiria chombo, akapigwa, akapewa Lea. Si mnafahamu vizuri hicho kisa? Yaani ukiangalia ule ukoo ni wa waongo waliopangana, matapeli tapeli wamepangana. Lakini Mungu anasema nawapenda, haleluya. Nawabariki, haleluya. Mungu amembariki Ibrahimu kwa upendeleo. Mungu amembariki Isaka kwa upendeleo wa rehema zake. Mungu amembariki Yakobo ni upendeleo rehema zake. Hawakufaa kupewa upendeleo, ila walitembea katika kusudi la Mungu. Si kwamba walikuwa hawajui dhambi, wanaijua dhambi, lakini kutembea katika kusudi la Mungu. Sikiliza, aliposema mimi ni mwongo, Bwana anamwambia kuanzia sasa hutaitwa muongo, hutaitwa tena Yakobo, bali jina lako litakuwa nani? Taifa la Israeli leo ni Yakobo. Haleluya, haleluya. Yuko wapi Esau? Yuko wapi Esau? Aliliacha kusudi la Mungu. Aliliacha kusudi. Wengi wengi wanaodharau uwezo wao, vipawa vyao, wamekaa hapa. Naongea na mtu ambaye uko hapa, unadharau uwezo wako, unadharau vipawa Mungu alivyokupatia. Wengine hapa mmekaa ni wahubiri wakubwa. Yaani mkisimama kuhubiri, mgala inabidi akae. Ambia pastor, hebu kaa. Nikae na unatakiwa unihubiri. Lakini mmeficha hizo karama. Ukifika kanisani unakaa viti vya wapi? Hutaki shida. Na huna uhakika kwamba ni mhubiri, maana hujawahi kuhubiri. Ibada za Jumatano hujawahi kwenda ukapewa kibweta ukahubiri. Hata mimi sikuwa na uwezo wa kuhubiri mpaka siku moja nilipolazimishwa kushika kibweta. Kuna mtu amekaa hapa hata hubiri milele, lakini Mungu amemwandaa kuwa mhubiri wa kimataifa, amekaa hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani wewe useme amina hivyo, nimesema kuna mtu yuko hapa ni mhubiri wa kimataifa, lakini hata hubiri milele, maana amejifunga mwenyewe. Kuna mtu amekaa hapa, wito wake ni kujenga makanisa.
Pastor Mangiji anatakiwa ajenge makanisa ya kisasa tena mwenyewe, lakini hatajenga hata kanisa moja mpaka anakufa. Kwa nini? Ameliacha kusudi la Mungu. Na kuna wakati Mungu anamwambia wewe nataka unijengee kanisa, hajengi. Kuna wakati Mungu anamwambia wewe nataka ukahubiri, hahubiri. Kuna watu ambao watakufa wakiwa wamelibeba kusudi la Mungu, wataenda kaburini kwenda kujaza utajiri wa kaburi. Wako hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Kuna watu wako hapa ni wasomi. Yaani wao Mungu alivyowapanga, wana degree 3, ni madokta, ni maprofesa, lakini wamekaa tu kizembe. Maisha tu yanaenda bwana, tupo tupo hapa mgusu yetu hii. Anaamka asubuhi mpaka jioni, anarandaranda kimgusu mgusu, yuko kimgusu mgusu, haeleweki. Unafanya nini? Haonekani anachokifanya. Ameliacha kusudi la kuumbwa kwake. Anasema oh, mimi tu maisha yangu ndio haya. Sio hayo. Kusudi la Mungu ndani yako unalielewa? Na kuna watu wanalalamika kila siku, mimi Mungu hajanibariki. Biblia inaniambia katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wafanya nini? Katika kulitimiza kusudi. Haleluya. Jamani, haleluya. Acha kukaa kizembe. Yajue makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kuna biashara zimekaliwa hapa na watu hazijafunguliwa. Yaani yeye akija kanisani tu ni maskini. Yaani mpaka watu wote wanajua. Yaani yeye hata mkitaja changizo kanisani anasema hata wao wanajua mimi sina. Hata wao wanafanya nini? Yaani hata siku moja hakuna haja hata kujadili. Anasema hata wao wanajua mimi sina. Nataka nikwambie hivi, usikubali kutembea maisha yako huku umeliacha kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Nikiwaambia kuna watu wamekufa na makusudi ya Mungu hamnielewi. Ngoja niwape mfano wa mtu ambaye tunampenda, kielelezo cha pili kwenye Biblia. Mtu tunayempenda na aliyefanya mambo makubwa, lakini mimi nashawishika kusema alikufa na kusudi la Mungu. Kuna mtu anaitwa Elisha. Wangapi wanamfahamu Elisha? Si nabii huyu eh? Mimi namshangaa sana Elisha. Yaani kutoka moyoni namshangaa nani? Kutoka moyoni namshangaa Elisha. Yeye alivyoitwa, aliitwa kuwa msaidizi wa nani? Wa Eliya. Na Eliya akampa mibaraka. Kweli au uongo? Na mbaraka wake alipopewa tu, ile anarudi, mbaraka wake ukaanza kufanya kazi. Akaamuru. Elisha alikuwa mkorofi sana. Elisha sio sawa na Eliya. Elisha kitendo tu cha jamani kutaniwa, upaa. Yaani wewe sasa hivi uambiwe una upara wewe. Wewe una upara, watoto wanakuambia upara, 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 unawageukia. Haya mbweha watokee kula wote. Hivi kweli ungefanya hivyo? Eh? Ungefanya hivyo? Tuseme katika hali ya kawaida ungefanya hivyo? Elisha mbaraka wake aliopewa wa kwanza wa awali awali ulikuwa ni kunyuka mtu. Ile ndume ilikuwa ni mkali. Alikuwa mkali Elisha. Ni kweli nabii wa Mungu aliyetenda makubwa, lakini Elisha alikuwa mkali. Yeye alibarikiwa na Eliya. Lakini sikiliza Elisha alichofanya kwa Gehazi. Si mnafahamu vizuri Gehazi? Alipoiba mbaraka, Elisha alimpiga ukoma, sio wa kwake tu. Yaani yule jamaa achana naye bwana. Alimpiga ukoma wa yeye na kizazi chake. Huyo ndiye Elisha. Hivi nataka nikuulize, unadhani ni kusudi la Mungu ya kwamba utume wa Eliya wa Elisha uishie pale?
Unaweza kuniambia nani alimrithi Elisha? Hebu nani anaweza kuniambia? Mimi nimetafuta sijaipata, labda wachungaji. Nani anaweza kuniambia aliyemrithi Elisha ni nani? Eh? Na ndio maana ukisoma vizuri Biblia, soma Biblia uielewe. Ndio maana Elisha, hii kitu natumia nguvu, ngoja nitumie na hii. Muunganiko ni sawa, iwashe hiyo. Ndio maana utagundua vizuri mpaka Elisha anakufa hajarithisha mbaraka ambao Mungu amempa, na ni kusudi la Mungu ya kwamba baraka zirithishwe. Haleluya. Zote zitaeleweka tu. Haleluya jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Elisha akawa ni mtu ambaye ni nabii wa Mungu, lakini mwenye hasira. Ukimchezea Elisha umekwenda na maji. Mpaka Elisha anakufa, yule aliyetegemewa achukue roho yake, maana hata yeye aliomba. Unakumbuka alichomwambia Elia? Wakati Elia anamwambia omba chochote, omba. Elisha aliomba nini? Mara ngapi? Roho ya Elia iwe kwake mara ngapi? Maradufu. Na alichoenda kufanya tu hapo, aliua watoto, akamaliza, akaondoka, akafanya kazi kubwa, unafahamu, sawa. Lakini mwisho, baada ya kuacha mbaraka kwa Gehazi, angemuombea. Ngoja nikwambie, Elisha angeomba msamaha kwa ajili ya Gehazi, Bwana Mungu angelimsikia. Haleluya! Maana Bwana ni mwingi wa rehema, anapenda kusudi lake litimie kwa watu wake. Lakini nataka nikuhakikishie, Elisha kuomba kwa ajili ya Gehazi aponywe, badala yake kizazi chote kilipigwa ukoma mpaka Elisha anakufa. Mimi sielewi, labda mtaniambia baadaye, hakuna aliyerithi roho yake, lakini yeye alirithi kwa Elia. Alafu ili ujua kwamba alikufa na kusudi la Mungu, Elisha akazikwa. Alipokuwa amezikwa Elisha, kukawa na askari wanakimbia kimbia hapo, sijui vita nini na nini, akawa amekufa mmoja. Wale askari wakaamua kumrusha wapi? Wakamrusha kwenye nini? Kwenye kaburi la nani? Kilichotokea nini? Maiti ikafanya nini? Nataka nikwambie hivi, aliyekufa pale, kilichokufa pale ni mbaraka au sio mbaraka? Kwani Elisha asingeweza kurithisha hiyo mibaraka kwa mtu fulani? Inafikia sehemu mpaka mifupa yake kaburini inafanya nini jamani? Yaani mifupa yake kaburini inafanya kazi ya Mungu. Ndio maana nakwambia kuna watu wengi wamekufa wako kaburini, lakini wamekufa na baraka za Mungu. Haleluya jamani, haleluya. Sisemi ya kwamba Elisha alipokufa na huo mbaraka ni dhambi. Ninachosema ni kwamba angeliweza hata yeye kurithisha baraka. Wewe, walikuwepo wangapi katika Israeli ambao wangeweza kupokea baraka za Elisha kama yeye alivyopokea kutoka kwa Elia? Yaani mimi nashawishika kusema Elisha alikufa na kusudi la Mungu lingalipo ndani yake. Haleluya. Haleluya. Elisha alikufa akiwa na neema ya Mungu. Yesu Kristo anatamani wale wote aliowaita katika kusudi lake jema walitende hilo kusudi pasipo uzembe, pasipo uvivu, pasipo kukaa hivi hivi. Anatamani wale walioitwa watumike mpaka hatua ambayo hawana kilichobakia. Nisikilize vizuri, sikiliza haya maneno. Yesu anatamani wale aliowaita watumike mpaka wawe na hakuna kilichobaki. Yaani usife kwa kuwa umezeeka, ufe kwa kuwa umeisha. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako hiyo, usife kwa kuwa umezeeka, ufe kwa kuwa umeisha.
Hata usiposema ndio hiyo. Usife kwa kuwa umezeeka. Ufe kwa kuwa umefanya nini jamani? Yaani hakuna ulichobaki nacho. Baraka zote za Mungu umekung'uta. Uwezo wote wa Mungu umekung'uta. Baraka zote umewapa wanadamu, umelipa kanisa, uwezo wako, talanta zako, vipawa vyako, mali yako, hakikisha kwamba imetumika vizuri. Yaani ukifa, mwili unaokufa ni nini tunaita mwili ulioisha ni nini kama? Yaani kama kopo tu fulani. Lakini unakufa una mawazo mazito. Una talanta nyingi hazijatumika. Una uwezo mkubwa haujatumika. Una mali kibao mpaka unakufa watu wanang'ang'ania mali hazijatumika kwa Mungu. Usife kwa kuwa umezeeka. Ufe kwa kuwa umeisha. Haleluya. Wangapi wananielewa? Haleluya. Kufa kwa kuwa umeisha. Yaani mpaka ukiondoka haujuti. Aliyekufa ameisha mpaka akaridhika ni Paulo. Lakini muangalie Paulo kazi aliyoifanya. Yaani kama kuna mtu katika ulimwengu huu ambaye kwa umaarufu akitoka Yesu Kristo anayefuata ni Paulo. Angalia vitabu alivyoandika Paulo. Angalia miji aliyotembelea Paulo. Angalia kazi ya injili aliyoifanya Paulo. Ni kazi ambayo haina mfano. Ni watu wanaotembea katika kusudi la Mungu hata kama inagharimu kiasi gani. Ndio maana Paulo akifa, sikiliza maneno anayosema: nimevipiga vita vizuri vya nini? Mwendo nimefanya nini? Kwanza anasema na imani nimeilinda, na mwendo nimefanya nini? Unajua ile ndume ilifanya kazi mpaka ikaamini moyoni mwake ya kwamba Yesu Kristo anafanya nini? Anakuja. Ndio maana Paulo kuna sehemu anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Na yeye anajiweka, hatutalala sote, bali kufumba na kufumbua. Unafahamu hilo fungu vizuri? Yaani Paulo anachosema ya kwamba na yeye alijua, maana alipiga kazi mpaka kadhani yani amemaliza dunia. Ameenda Europe, ameenda Asia, ameenda wapi? Afrika alienda sehemu, sijui ni Ethiopia, sijui ni, akadhani ya kwamba amemaliza dunia hiyo. Yaani Paulo akadhani sasa amina na uje Bwana. Yaani akatulia akasema Mungu sasa aje. Na watu wanasema Paulo hakufa mzee. Paulo alikufa mapema kwa sababu alifanya kazi kubwa. Na ndio maana una ujasiri wa kusema nimevipiga vita vizuri. Hivi wewe una ujasiri wa kusema wewe umepiga vita vizuri? Yaani sasa hivi unataka kufa. Watu wamekuzunguka kwenye kitanda chako, unataka kufa. Watu wanakuuliza, hebu sema maneno ya mwisho, una nini cha kushauri? Nataka nikuulize swali, unaweza kusema, wapendwa, nimevipiga vita vizuri vya imani. Yaani hapa nilipo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, alafu mwisho useme ninasubiria tu kupewa taji. Wangapi wanaweza kusema hivyo? Yaani sasa hivi akifa, yaani sasa hivi anataka kufa, anaweza kutamka hayo maneno kwa ujasiri ya kwamba mimi vita nimemaliza. Hebu nyoosha. Nyoosha. Nimefanya kwa kiwango, nyosha. Hakuna. Watu wa Mungu tumeliacha kusudi. Mimi nawaambiaga washiriki wangu, changamoto ya kanisa leo, tuna washiriki ambao wamekuwa sonji. Wangapi wanafahamu sonji? Sonji. Yaani akiwa kwenye mishe zake huko, pastor, ikiwa ni Ijumaa, yani ikiwa ni Jumapili. Kwanza nimegundua siku hizi hawasubiri Sabato ishe. Ikifika saa 11 wanaanza kusogea. Siku moja nikamkuta mshiriki wangu anasogea kwenye biashara yake, ibada haijaisha. Na mimi nilikuwa naenda sema, nikamwambia unaenda wapi? Mbona kama huko unaenda kwenye biashara yako?
Pastor, nasogea sogea tu huko ili muda ukiisha unikute niko pale. Yaani kwenye biashara yake anatamani asijiibie hata dakika hii. Kwenye biashara yake asiibe hata dakika hii. Ukiwakuta washiriki pastor katikati ya wiki, yaani kama vichaa wanapambana na maisha, anaenda huku, anapambana, anapambana, anahangaika, anazunguka, anafanya mambo, anafanya mambo. Yaani jamani, wewe nilipe deni langu, nataka kuanzisha biashara, mara nyumba yangu ijengwe, mara anahangaika, anapambana. Ikifika Jumamosi anakuja kanisani, sonji, hawezi kufanya chochote. Yaani amelegea kama uji wa mlenda. Yaani amelegea hivi. Hata ukimwambia mtumishi wa Mungu sogeza kiti, sonji, hawezi. We mtumishi wa Mungu, we tunaomba usafi kanisani, sonji. Ila nyumbani kwake anafanya nini? Usafi. Wanawake ambao wanafanya mambo makubwa, wanahangaika na biashara, wanahangaika na kazi, akifika kanisani hawezi kugusa chochote. Wengine ni walimu, wakiwa kwenye walimu wao wanahangaika, wananyosha tabia za watoto, wanahangaika na nidhamu, yani mpaka taasisi inawajua ya kwamba wao ni vyombo vya nidhamu. Akifika kanisani, hata katoto kaja hapa mbele kwenye mibaraka anacheza anasema tu mimi sigusi mtoto wa mtu. Sonji. Mbona shuleni unagusa? Hivi mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Hivi tuko pamoja? Kwenye nzengo huko pastor, kuna watu ambao wakiitwa michango ya nzengo, akiambiwa bwana utatupatia 50,000 hapo, anasema mimi sio 50,000 bwana. Yaani mimi labda tuanzie hata laki hivi. Yaani anataka kwenye nzengo jina lake liende juu, lakini akija kanisani sonji. Hata watu hawamjui. Hawamjui, ila nzengo yote inamjua. Anafahamika na watu zaidi mtaani kuliko wapi? Kanisani. Akija kanisani ni kana kwamba hayupo. Yaani ngoja nikwambie, usifurahie uko hapa. Ukiwa kanisani au usipokuwepo hamna tofauti. Usifurahie hiyo hali. Yaani siku umekuja kanisani ni sawa, usipokuja kanisani ni sawa, na hakuna mtu anatambua upo au haupo. Kuna watu asipokuwepo kanisani, kila mmoja anajua leo fulani hayupo, maana kuna jambo lina miss. Kataa usonji kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Kataa usonji kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Fanya kazi, tembea katika kusudi la Mungu, vipige vita vizuri vya imani kama anavyosema Paulo katika Timotheo wa pili 4:7. Hebu itafute hiyo. Anasema nimevipiga vita vizuri, nipo katika kusudi la Mungu, nimepigana vita, Mungu anaona nimepigana. Na wewe uwe na ujasiri wa kusema nimepambana. Haleluya. Hebu tupungane mikono kama unanielewa. Punga mkono kama unanielewa. Nimepambana, nimepigana. Wako vijana wanaishi kama machokoraa, lakini walitakiwa wawe ni wasomi. Wapo vijana wanaishi nje ya kusudi la Mungu, lakini Mungu aliwazia mema. Mungu aliwazia mema. Hebu isome hiyo Paulo anachosema.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza,
mwendo nimeumaliza,
imani nimeilinda.
imani nimeilinda. Haleluya. Hakuna ahadi ya Mungu itatimia kwa wavivu. Mungu anahitaji watu wachapakazi. Waebrania 6:11-12. Hakuna ahadi ya Mungu itakayotimia kwa wavivu. Huwezi kufikia lengo na kilele cha kusudi la Mungu ikiwa uko katika hali ya uvivu. Hebu soma hiyo.
Nasi twataka sana kila mmoja wetu aidhihirishe bidii ile ile
Nasi twataka kila mmoja wetu aidhihirishe bidii ile ile
kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho,
kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
ili msio wavivu
Sikiliza, ili msiwe wavivu,
Bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
bali mkawe nini? Hebu rudia, bali mkawe nini? Unajua watu hawajibu. Bali mkawe nini? Soma.
Bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Yaani kuwa mfuasi wa kurithi ahadi za Mungu. Hakuna ahadi ya Mungu inayotimia kwa mtu aliyekaa kizembe. Hakuna ahadi ya Mungu inayotimia kwa washiriki wasiofanya kazi ya Mungu. Ngoja niwaambie, hii ni hatari zaidi. Sikiliza hii. Sikiliza hii. Kuna watu wamekaa hapa, lakini kwa sababu ya uvivu wao wameahirisha wokovu wa watu wengine. Kwa sababu ya kutoomba wameahirisha wokovu wa watu wengine. Wamekaa hapa. Kuna watu wamekaa hapa waliwaacha watu wamekufa gizani kwa sababu ya kuahirisha wokovu wa watu wengine. Mimi nawaambia ni vizuri, hata Ibrahimu aliahirisha wokovu wa Sodoma. Na kwa nini nakwambia hivyo? Kutotembea kwenye kusudi la Mungu. Mungu alipotaka kwenda kuangamiza Sodoma alimpa Ibrahimu siri, si ni kweli? Si ni kweli? Alipompatia ile siri, Ibrahimu akapewa nafasi ya kutetea wokovu wa watu wa Sodoma. Mungu alikuwa ameamua kuangamiza. Ibrahimu akafikiria akasema, Baba Mungu wangu, wewe nakuomba, huenda wakati unafika kuangamiza wakapatikana wachache wenye haki. Wangapi? Alianza na wangapi? Alianza na wangapi? 50. Mungu akamwambia, wakipatikana 50 huko wenye haki, sitaangamiza mji wote. Kwa ajili ya hao 50 mji wote hautaangamia. Ibrahimu akaanza kuumana na Mungu, akaanza kupunguza idadi, akamwambia Bwana, huenda wakawa 45. Bwana akamwambia wakiwepo 45 siangamizi. Akaambia Bwana, huenda wakapungua 5. Mungu akapiga hesabu, akamwambia wakiwepo 40, yani Mungu akatoa mwenyewe 45 toa 5, wanabaki 40. Akamwambia wakiwepo 40 sitaangamiza. Ibrahimu akaona huenda napunguza kidogo kidogo, akaanza kupunguza 10. Akasema Bwana, huenda watapungua 10. Mungu akamwambia wakipatikana huko 30 wenye haki, kwa ajili ya hao 30 Sodoma yote itapona. Ibrahimu akaendelea kupunguza, akamwambia huenda wakawa 10. Bwana akamwambia kwa ajili ya hao sitaangamiza, 10 wanatosha, nitaokoa mji wote. Mwisho Ibrahimu akaishia wangapi? Ibrahimu alishia wangapi? Mpaka wangapi jamani? Ibrahimu akaahirisha wokovu wa Sodoma kwa uzembe wa kutoomba. Nisikilize vizuri. Kwa uzembe wa kutoomba. Ibrahimu akaona maombi yake ni kumsumbua Mungu. Lakini pia Ibrahimu akajiaminisha mwenyewe ya kwamba, sikiliza alichojiaminisha, hata iweje Sodoma lazima wawepo watu 8 au 10 au 20 wanaompenda Mungu. Akapiga mahesabu. Ibrahimu, mke wake, nani yule? Lutu, mke wake, watoto wake wote, wakweze na baadhi ya wafanyakazi walio karibu naye. Ibrahimu akaweka tiki akasema, hawa watano Mungu hawezi kuangamiza, amekosa. Kumbe Ibrahimu angepiga hatua nyingine, akamwambia Mungu, ninajua wewe mwenye rehema, huenda akakosekana hata mmoja mwenye haki. Je, haki yako Mungu haitoshi? Mungu angemjibu Ibrahimu, haki yangu mimi yatosha, nitaiokoa Sodoma kwa ajili ya haki yangu. Haleluya. Unaambia pastor, umejuaje? Na mimi nataka nikuulize, kwani alipokuwa anapunguza idadi Mungu alimkemea kumwambia, wewe Ibrahimu unataka unipunguzie watu wa kuua huko, kwani unanipunguzia idadi? Alipokuwa akipunguza tu Mungu anambia sawa, akipunguza Mungu anambia sawa, akipunguza Mungu anambia sitaangamiza. Wakipatikana mpaka wakabaki watano.
Maana yake ni kwamba hata kama Ibrahimu angalisema Mungu huenda akakosekana mwenye haki, je, unaweza kusamehe? Mungu angemjibu Ibrahimu akamwambia, mimi Mungu ni mwenye rehema, mwenye upendo, mwenye huruma, ninahurumia mdhambi, nataka mdhambi apone. Haleluya. Kuna watu mmekaa hapa, mmeomba kwa ajili ya watu fulani ili Mungu awaponye, ili Mungu awabadilishe tabia zao. Mlikuwa mmekaribia sana kupata ushindi, lakini mlipoomba mara kadhaa, katikati ya safari ya maombi mkakata tamaa. Yule mtu ataangamia, yule mtu ataangamia, lakini chanzo cha uangamivu ni wewe. Usikate tamaa. Narudia, usikate tamaa kumwombea mtu ambaye unadhani ya kwamba una wajibu wa kumwombea. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Tembea katika kusudi la Mungu. Katika uchumi wako nenda na kusudi la Mungu. Katika biashara yako nenda katika kusudi la Mungu. Katika biashara kusudi la Mungu. Katika huduma, Mungu amekupa cheo kanisani, nenda na kusudi la Mungu. Hauna cheo kanisani, lakini kuna kusudi la Mungu. Mungu anatuita wote kuenenda. Nenda na kusudi la Mungu. Usiseme tu nitakwenda, alafu kazi ya kanisa hakuna unayofanya. Ukiulizwa unasema mimi sina cheo chochote kanisani. Unamdanganya nani kwamba utakwenda? Tembea katika kusudi la Mungu. Haleluya. Hebu tusimame. Ninachojua ni kwamba tusipokubali kubadilika, ni kweli maisha yetu yana miisho yake. Maisha yetu yana miisho. Tutalala, lakini tutalala wakati kuna watu wa Mungu tumewaacha waangamie. Mwanakwaya ulioko hapa, ikiwa uimbaji wako ndio utaongoa watu, imba, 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 uimbe mpaka watu waletwe kwa Kristo. Shemasi ulioko hapa, nisikilize na kupa uamsho. Ikiwa kupitia ushemasi wako ndiyo njia Mungu ameamua uwafikie watu, tembelea, tembelea miji ya watu, tembelea, tembelea, tembelea mpaka watu waseme huyu amekuwa kiguu na njia, lakini kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Wewe ni mwana maombi, omba, omba, omba mpaka umeona jambo fulani limetokea. Haleluya. Bwana Yesu hajawahi kuzuia lililo jema, maana tunajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao, naam wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Ikiwa unataka kutembea katika kusudi la Mungu, unamwambia Mungu, nisaidie nitembee katika kusudi lako, utapiga hatua za ushindi. Pastor Izumangiji yuko nasi, atatuombea. Mwambia Mungu, kuna kusudi fulani huenda niliacha, au kuna kusudi fulani sijalianza, nimeacha kutembea katika kusudi lako, ila sasa nataka nitembee katika kusudi lako. Kuna wajibu wangu niliuacha, nimeacha wajibu wangu. Kuna watu hapa waliongolewa na kuijua imani kwa sababu ya mahubiri, ila mahubiri akitajwa kanisani, yeye anakunja mikono, ameliacha kusudi. Kuna watu hapa wameongolewa kwa sababu ya vitabu. Mtu alimpelekea kitabu, lakini toka ameijua imani hajagawa kitabu pastor hata hiki, hata kimoja. Umeliacha kusudi. Mungu amekuongoa kwa vitabu, ungetakiwa uongoe watu kwa vitabu. Kuna watu waliongolewa kwa kutembelewa nyumba kwa nyumba, lakini toka ameongoka hajatembelea nyumba ya mtu. Kuna watu wameongolewa kwa makambi, lakini makambi yakija hasapoti makambi. Kuna watu wameongolewa kwa fedha ya mtu, mtu alijitoa, Lakini yeye toka amebarikiwa fedha, lakini hajawahi kujitoa ili aongoe wengine ambao hawajapata ujumbe. Kuna watu wameliacha kusudi la Mungu na kazi ya Mungu imekwama kusonga mbele. Naita watu wanaosema, Baba, natamani nitembee katika kusudi lako. Hao wasogee, piga hatua. Ikiwa unatamani kutembea katika kusudi la Mungu, piga hatua. Haijalishi unafanya nini, ni mwimbaji, ni mfanyabiashara, ni shemasi, ni mchungaji, yeyote anayetamani ya kwamba Bwana, natamani sasa nitembee katika kusudi la Mungu, natamani, piga hatua. Haujapiga hatua, usiogope jua, piga hatua.
Naam, asante sana. Na kwa namna hiyo ni kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki cha huduma mpaka hapa sasa tulipofikia mwisho. Sisi hatuna la ziada. Hii ni Starlight kupitia Star Religion. Karibu hapo baadaye kwa ajili ya kubarikiwa na vipindi vingine, na Bwana akubariki sana.